Kwa habari za michezo,
Jonathan Haruna Aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Bana, mtandao wa africanglobe.com umeweza kutaja nchi ambazo vilabu vyake vinapendwa zaidi katika ukanda wa Afrika, na wakianzia ukanda wa Afrika Kaskazini wametaja klabu ya soka ya JS Kabylie kutokea pale nchini Algeria kama moja kati ya klabu ambazo zinapendwa zaidi pale nchini Algeria. Kutizama klabu hii imekuwa ni mabingwa katika ligi kuu pale nchini Algeria mara kadhaa, lakini pia ikiweza kuchukua nafasi nzuri kabisa katika michuano ile ya Champions League, lakini pia ikiweza kuwa na lukuki ya mashabiki kutokea pale nchini Algeria. Kwa hiyo katika nchi ya Algeria na ukanda ule wa kaskazini, JS Kabylie yeye ndo amechukua nafasi hiyo ya ufalme kama klabu ambayo inapendwa zaidi kutokea pale nchini Algeria, na hii ni kwa mujibu wa mtandao huu wa globesoccer.com kutokea barani Afrika. Tukiachana na Kabylie, tukielekea pale nchini Misri, klabu ambayo imeweza kutajwa kama klabu pendwa pale nchini Misri ni Al Ahly kutokea mitaa ya Cairo pale nchini Misri. Klabu hii ambayo ina historia katika michuano ya CAF Champions League ndiyo klabu ambayo inatajwa kuwa na mafanikio zaidi katika bara la Afrika, ikiweza kuchukua mataji mengi kabisa ya michuano hiyo ya Champions League, lakini pia ikiweza kujikusanyia idadi kubwa ya mashabiki pale nchini Misri, lakini pia barani Afrika kwa ujumla. Ndo klabu ambayo inaongoza kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii, ukianzia Facebook wakiwa na zaidi ya followers milioni 3, ukienda Instagram wana followers zaidi ya milioni 8, Twitter wana followers zaidi ya milioni 2. Kwa hiyo ni klabu ambayo inaonekana imepiga hatua kubwa sana katika soka la bara la Afrika, na ukitizama facilities jinsi gani ambavyo inajiendesha, sajili ambazo zimekuwa zikifanyika ni kama klabu tu ya barani Ulaya. Tukiachana Al Ahly, tunaelekea pale nchini Morocco ambapo tunakutana na klabu ya Raja Casablanca kutokea pale nchini Morocco, ambayo hii ni klabu ambayo imekuwa na historia kubwa kutokea pale nchini Morocco na imekuwa ni klabu ambayo ina mafanikio makubwa sana katika ligi kuu pale nchini Morocco. Kwa hiyo Raja Casablanca naye ametajwa kama klabu ambayo inapendwa zaidi pale nchini Morocco, ikiweza kupiga chini baadhi ya vilabu ikiwemo Difaa El Jadid ambayo inatumikiwa na Watanzania wawili Simon Happygod Msuva pamoja na Kibabage ambao wanatumika katika klabu ya soka ya Difaa El Jadid. Kwa hiyo Raja naye ameingia katika orodha hilo tajwa na mtandao wa globesoccer.com kwamba ni moja kati ya klabu ambayo inapendwa zaidi katika nchi ya Algeria. Lakini pia ukitizama ni klabu ambayo ina mafanikio katika ukanda huu wa Afrika Kaskazini, nao ikiwa imefanya vizuri katika michuano ya kimataifa hasa michuano ya CAF Champions League. Tukiachana Raja, tuelekee sasa kwa weusi wenzetu ama ngozi nyeusi, na hapa tunaelekea pale nchini Afrika Kusini ambapo Kaizer Chiefs imeweza kutajwa kama klabu ambayo inapendwa zaidi katika nchi ya Afrika Kusini. Ukitizama katika mitandao ya kijamii ndo klabu ambayo inaongoza kwa followers pale nchini Afrika Kusini, lakini pia kimafanikio Kaizer Chiefs ndio klabu ambayo inaongoza Afrika Kusini ikiweza kuwapita watani zake wa jadi Orlando Pirates ambao nao wanapatikana katika hii nchi ya Afrika Kusini. Lakini ukizungumzia ufalme wa soka, Kaizer Chiefs inaonekana kuwapiga gap Orlando Pirates katika mafanikio ambayo ameweza kuyapata, lakini pia kujitengenezea mashabiki wengi kabisa katika nchi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo Kaizer Chiefs naye ametajwa kama klabu ambayo inapendwa zaidi katika ukanda wa Afrika Kusini, na ikiwa imeweza kupiga gap watani zake wa jadi Orlando Pirates ambao nao wanapatikana katika nchi ya Afrika Kusini. Kwa hiyo so far hii ndo klabu ambayo imeweza kujizolea wafuasi wengi kabisa, na ukitizama hata sajili zake, lakini pia ukitizama mitandao yake ya kijamii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo klabu hii ni kubwa zaidi kuliko klabu nyingine pale Afrika Kusini. Tukielekea nchini Nigeria, Enyimba imeweza kutajwa kama klabu ambayo inapendwa zaidi kutokea pale nchini Nigeria, na hizi ni kutokana na takwimu ambazo zimeweza kutoka katika mtandao huu wa globesoccer.com, na Enyimba wameweza kutajwa mara baada ya kuwa na mafanikio makubwa katika soka la Nigeria, wakiwa ni mabingwa mara 7 katika kombe la ligi kuu pale nchini Nigeria. Lakini pia miaka ya nyuma, kama unakumbuka, walikuwa wanafanya vizuri sana katika ngazi ya vilabu barani Afrika, japo miaka ya hivi karibuni wamekuwa hawajapata nafasi ya kufanya vizuri, lakini Enyimba ndo klabu ambayo inapendwa zaidi pale nchini Nigeria. Tukitoka nchini Nigeria twende pale Zambia, tunakutana na Nkana the Red Devils, nayo imetajwa kama klabu ambayo ndiyo inapendwa zaidi katika nchi ya Zambia, ikiweza kupiga chini vilabu kama Zesco, Power Dynamos na vilabu vingine vinavyopatikana pale nchini Zambia. Kwa hiyo Nkana Red Devils anaonekana kuja kuchukua nafasi hii ambayo ilikuwa imeshikiliwa na vilabu hivyo ambavyo nimekutajia, Zesco United, Power Dynamos, Lusaka Dynamos na vilabu vingine vinavyopatikana katika nchi ya Zambia. Kwa hiyo Nkana uwekezaji ambao ameweza kuufanya, lakini pia mafanikio ambayo yanapatikana uwanjani ndiyo ameifanya kuwa klabu ambayo sasa inapendwa zaidi katika nchi ya Zambia. Tukitoka Zambia tunaingia pale nchini Kongo. Hapa tunakutana na mabingwa wa zamani wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Champions League, yani TP Mazembe, na hii ndio klabu ambayo inapendwa zaidi katika ukanda wa DR Congo ama katika nchi ya DR Congo, ikijizolea wafuasi wengi kabisa kutokana na jinsi ambavyo imekuwa ikifanya vizuri, lakini pia uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na Moise Katumbi kama rais wa TP Mazembe ni kitu ambacho kinavutia sana katika klabu hii ya soka, na tuliweza kuona akiweza kumleta rais wa FIFA katika nchi ya Congo na wakaweza kufanya mechi moja ambayo ilikuwa inaadhimisha miaka 80 ya TP Mazembe. Kwa hiyo Mazembe ndio klabu kubwa ama ndio klabu ambayo inapendwa zaidi katika nchi ya DR Congo, ikiweza kupiga chini vilabu vingine kama kina DC Motema Pembe, AS Vita na vilabu vingine ambavyo vinapatikana katika nchi ya Kongo. Kwa hiyo Mazembe yeye ndiye ametajwa kama klabu ambayo ni kubwa lakini inapendwa zaidi katika nchi ya Kongo. Tukitoka Kongo tuelekee pale nchini Rwanda. Hapa tunakutana na Rayon Sports inayoshiriki ligi kuu pale nchini Rwanda ikitokea Kigali. Nafikiri utashangaa kwa nini APR haijatajwa kama klabu ambayo inapendwa zaidi, lakini kama unafuatilia soka la Rwanda, Rayon Sports imekuja kuleta mapinduzi makubwa kabisa katika soka la pale nchini Rwanda, ikifanya uwekezaji, lakini pia mafanikio ambayo yameanza kuonekana katika klabu ya soka ya Rayon Sports ya kuchukua mataji mbalimbali pale nchini Rwanda, ndio kitu ambacho kimefanya ikaweza kutajika katika orodha hii ya vilabu ambavyo vinapendwa zaidi barani Afrika, hasa katika nchi ya Rwanda. Na Rayon Sports wanachukua viatu hivi ambavyo APR walikuwa wamevivaa takribani muda mrefu sana. Kwa hiyo Rayon Sports naye ameingia katika orodha hii. Tukitoka nchini Rwanda tunaelekea kwa majirani zetu Uganda, ambapo KCCA ya pale nchini Uganda naye imeingia katika orodha hii na ni moja kati ya klabu ambazo zinafanya vizuri sasa katika ukanda wa Afrika Mashariki, na recently ndo klabu ambayo imeingia katika ile hatua ya makundi ukiachana na Simba Sports Club ya Dar es Salaam, basi KCCA naye ndo klabu ambayo imeingia katika hatua ya makundi hivi karibuni na Gor Mahia pale nchini Kenya. Kwa hiyo KCCA ndio klabu ambayo imetajwa kuwa inapendwa zaidi na inafuatiliwa zaidi katika nchi ya Uganda, ikiweza kuwa ni bingwa wa ligi kuu pale nchini Uganda. Lakini pia kama tunavyofuatilia msimu huu wameshatangazwa kuwa ni mabingwa mara baada ya ligi kuweza kusimama kutokana na kusambaa kwa virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo KCCA ndo baba la soka tunaweza kusema pale nchini Uganda, ikiweza kupiga vilabu vingine chini kama Vipers na vilabu vingine. Lakini tukielekea pale nchini Kenya, Gor Mahia FC nao ambao wameweza kutangazwa mabingwa hivi karibuni na ndio klabu ambayo inatajwa kufuatiliwa zaidi, lakini pia ikitajwa klabu kama ambayo inapendwa zaidi katika ukanda wa nchini Kenya. Kwa hiyo so far Gor Mahia naye ameingia katika orodha hii baada ya mafanikio makubwa ambayo wameyapigania takriban misimu mitatu iliyopita, wakiwa mabingwa mara tatu mfululizo, lakini pia wakifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ile CAF Confederation Cup tuliweza kushuhudia wakiingia ile hatua ya makundi wakiwa kundi moja na Yanga, na walikuja kucheza mchezo na Yanga katika uwanja wa Taifa na wakaweza kupata matokeo. Kwa hiyo Gor Mahia ni moja kati ya klabu ambayo inafanya vizuri zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia ikitajwa kama klabu ambayo inapendwa zaidi katika nchi ya Kenya, ikiweza kupiga chini vilabu vingine ambavyo vina umaarufu pale nchini Kenya. Tukiachana na Gor Mahia, sasa tuje nchini Tanzania ambapo Simba Sports Club ya Dar es Salaam ndio klabu ambayo imetajwa kama inapendwa ama kufuatiliwa zaidi katika nchi ya Tanzania, na hii inatokana na mafanikio ambayo Simba imekuwa ikiyapata katika misimu kadhaa iliyopita, ikitoa ubingwa mara mbili mfululizo, lakini pia ikiweza kufika hatua ya robo fainali michuano ya CAF Champions League katika msimu uliopita chini ya mwalimu wake aliyekuwa Patrick Aussems ambaye sasa yuko naye tena. Lakini Simba ukitizama hapa nchini Tanzania ndiye anaonekana kama klabu ambayo imepiga hatua kubwa zaidi katika soka chini ya uwekezaji wa Mohamed Gulam Dewji ambaye ndiye mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba, na mafanikio yanaonekana chini yake. Katika msimu wake wa kwanza tu aliweza kutoa ubingwa kama mwekezaji, lakini pia msimu uliofuata akatoa ubingwa na kufika hatua ya robo fainali. Kwa hiyo makubwa bado yanaendelea kutegemewa katika klabu ya soka ya Simba, hasa ukitizama uwekezaji, ndio ule mchakato wa uwekezaji ndio unatarajiwa kukamilika hivi karibuni, na tutaendelea kushuhudia mambo makubwa zaidi kutokea katika klabu ya soka ya Simba, hasa kwenye mfumo wa uendeshaji ambao utainufaisha zaidi klabu hii ambayo ni kongwe, lakini pia inafuatiliwa zaidi katika nchi ya Tanzania baada ya takwimu hizi za mtandao wa globesoccer.com. Ukifuatilia mitandao ya kijamii, Simba Sports Club ndo klabu ambayo inafuatiliwa zaidi katika nchi ya Tanzania, lakini sio Tanzania tu, lakini ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na barani Afrika kwa ujumla, ikiwa inashika nafasi ya 5 katika klabu ambazo zinafuatiliwa zaidi katika bara la Afrika.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.